Vikosi vya Marekani vina uwezekano wa kuingia vitani dhidi ya jeshi la Urusi huko nchini Syria. Hii ni baada ya Pentagon kuthibitisha kwamba imefanya mashambulizi ya anga kulipiza kisasi mashariki mwa Syria. Hata hivyo, jeshi la Marekani huko Syria linaunga mkono upande wa waasi, ambapo upande wa Urusi wanaunga mkono upande wa serikali ya Bashar al-Assad. Kwa mujibu wa msemaji wa Pentagon Air Force Brigadier Jenerali Patrick Ryder amezungumza wakati wa mkutano katika Pentagon huko Washington, ambapo amesema Marekani ililenga mifumo ya silaha ambayo ilikuwa tishio kwa Marekani na vikosi vya muungano karibu na mto Euphrates mashariki mwa Syria. CENTCOM ilitangaza kuwa kurusha roketi nyingi, vifurushi vya T-64 na magari ya kivita yaliharibiwa katika shambulio hilo. Msemaji wa Pentagon Meja Jenerali Patrick Ryder alisema kuwa shambulio hilo lilikuwa la kulipiza kisasi kwa shambulio kwenye kambi ya Marekani. Aidha, amesisitiza kuwa ujumbe wa Marekani katika serikali ya Syria haujabadilika. CENTCOM ilitangaza kwamba operesheni hizo hazihusiani na matukio ya hivi karibuni kaskazini magharibi mwa Syria. Wizara ya Ulinzi ya Marekani imetangaza kwamba ilifanya mashambulizi hayo yaliyolenga mifumo ya silaha ambayo yanatishia wazi wazi Marekani na vikosi vya muungano katika eneo karibu na mto Euphrates mashariki mwa Syria. Katika taarifa hiyo ilielezwa kuwa msafara wa kijeshi wa magari matatu ulilengwa na kwamba vifaru vya T-64, lakini chombo cha kubeba askari wenye silaha, mifumo mingi ya kurusha roketi na kombora liliharibiwa katika mashambulizi hayo. Hata hivyo, inadaiwa kwamba vifaa hivyo vilivyoharibiwa ni vifaa ambavyo vimetoka katika jeshi la serikali ya Syria. Marekani inadhani kwamba serikali ya Bashar al-Assad imekuwa ikilenga baadhi ya vifaa vyake vya kijeshi na maeneo yake ya kambi za kijeshi. Kwa mujibu wa Pentagon, msemaji Meja Jenerali Patrick Ryder amesema kombora hilo lilikuwa la kulipiza kisasi mashambulizi dhidi ya kambi ya Marekani mashariki mwa nchi hiyo. Anasema, lengo letu ni kulinda vikosi vya Marekani na kuendeleza operesheni zetu za pamoja za kupambana na ICC na Syrian Democratic Forces SDF, Ryder alisema. Aidha, alisisitiza kuwa ujumbe wa Marekani nchini Syria haujabadilika na kwamba majeshi ya Marekani na yale ya muungano yanaendelea kusalia kuzingatia kushindwa kwa ICC. Msaada unaoendelea kwa washirika wa kikanda na operesheni nchini Syria hauhusiani kabisa na matukio ya wakati huu wa vita, hasa katika eneo la kaskazini magharibi mwa Syria, ilisema taarifa hiyo. Shirika la kutetea haki za binadamu la Syria SOHR limeripoti kuwa mashambulizi hayo yametokea katika mji wa Al-Bukamal kwenye mpaka wa Iraq huko Deir al-Zor. Taarifa ya SOHR ilisema kuwa ndege za kivita za Marekani zilifanya mashambulizi ya anga dhidi ya maeneo ya kijeshi ya makundi yanayoungwa mkono na Iran katika eneo la Al-Bukamal. Hata hivyo, vyanzo vinadai kwamba wakati ambapo Marekani inarusha makombora hayo ni wakati ambapo Urusi pamoja ikishirikiana na jeshi la serikali ya Syria walikuwa katika mapambano zaidi, na hivyo hili linawezekana likasababisha mvutano kati ya Marekani na Urusi katika ardhi ya Syria. Urusi imezingatia kwamba itapambana na ugaidi na kupambana na kundi la jihadi ambalo linapambana huko nchini Syria na kundi ambalo linadaiwa kwamba linaungwa mkono kikamilifu na Marekani pamoja na Israel. Na hivyo kundi hilo ambalo limepigwa marufuku nchini Marekani la HTS ni wazi watahakikisha wanapigana nalo vilivyo na kuliondoa katika maeneo iliyoteka huko Syria, ikiwa ni pamoja na maeneo ya Idlib, Hama, lakini pia na Aleppo. Hata hivyo, kundi hilo linadaiwa kwamba ngome zake karibia tano zimeshavunjwa na jeshi la Urusi kwa kushirikiana na jeshi la serikali la Syria. Mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii uweze kufahamu haya kwa mapana kupitia The World News. Na wakati huu eneo pekee ambalo limebaki na vita vyenye mvutano mkali zaidi ni eneo la Syria, ambapo majeshi ya nchi mbalimbali yameenda huko. Urusi iko upande wa serikali, lakini Marekani inadaiwa kwamba ipo upande wa waasi, na leo hii imerusha maroketi yake na makombora na kuharibu vifaa vya kijeshi vya serikali ya Syria ambayo inaungwa mkono na Urusi. Basi endelea kuwa nasi.